So ina maana unasema Mueni ndio ako na makosa.
Okay, Mueni bado pia hatuna hakika kama ako na makosa, but lazima pia tukubali Mueni kuna venye anatuchezea akili. Au comes Mueni anakuja pale na anatuambia ati agreement walikuwa nao na Pluto haikuenda through. How comes? Before aende kwa hiyo loyalty test, walikuwa wanajua mpango yao iko wapi, unaona? Walikuwa wanajua walikuwa na expect nini, unaona? Na kwa nini hakupata? Maybe hata kama wali agree Pluto atampinia link venye alinini hakuplayed, maybe alifanya something. Maybe alikuja akaleta condition zingine tena na ikaweka Pluto akasirike. Unaona? Juu watu wangapi Pluto amefanyia? Si ni wengi?
Ni wengi sana.
Ni wengi sana, si ndio? Na Pluto sema opinia. Umewahi sikia wamekosana?
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? JohncenaSilver na hii ndio JohncenaSilver TV. Kawaida yetu mnajua ni kama kawaida. So tunawaambia kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Tuko 50K subscribers, tunaelekea 100K na tunajua tutafika hivi karibuni. Niko na kijana mmoja, kijana wenu anaitwa Awilloh Yooh. Ni kijana YouTuber, ni kijana nimeona, mmeona amefanya Mueni interview wakiongelelea juu ya TheePluto na mimi kufanya interview na Mueni. So kuna kitu naona bado inaendelea na nikitaka kumuuliza na tupe introduction kidogo, kama mumjui hajasema nani. Mambo vipi bro?
Ah, poa poa.
We nani?
Ah, mimi ni Awilloh Yooh kama kawaida, the untold truth. Yeah.
Hebu waambie.
Ni Awilloh Yooh, the untold truth. Fika pale, subscribe to Awilloh Yooh, the untold truth. With Awilloh Yooh, we only brought the conversation out of lame, unaona? Kuangalia zile truth iko ndani, tunazichambua and then tunazileta. At long last tunakam na ukweli.
Na niona kuna ingine ulikuwa unasema Obidani huyu kijana anaitwa nini anaitwaje? Hiyo nini?
TheePluto ama?
Hapana, huyu Obidan, na ulikuwa unasema Musyoka, Obidan Musyoka Dela.
Oh.
Yes, si Musyoka.
Ah, hiyo si Musyoka na hiyo tutakuja hapo.
Nitakuja hapo.
Yeah, hiyo si Musyoka.
Sasa kitu yenye imenileta hapa hivi, kuna interview umefanya Mueni ni like some days ago.
Yeah. Yeah, I think 3 weeks, 3 weeks, yeah, 3 weeks.
Ni 3 weeks ago.
Yeah.
Yeah, kuna hiyo interview ulifanyia eti anaomba msamaha kwa TheePluto.
Yeah. Okay, unajua at first venye nilifanya ile interview ile ya the previous, bado tulikuwa tunaangalia, tunachambua, tunaangalia Pluto ndiye alikuwa makosa ama ni Mueni, unaona?
Untold truth.
Yeah, with untold truth, unaona? So mimi nini yangu nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba wamerudiana, hiyo peace imekuwa. Yeah.
Sasa hiyo interview venye ulizungumzia Pluto na mimi kumfanya interview, Mueni kufanya Mueni interview.
Yeah.
Kuna vitu mlizungumzia kidogo hapo, Mueni akawa anasema naomba TheePluto msamaha.
Yeah. Okay. Unaona kenye ilibidi kwanza hapa niangalie. Kuna venye Mueni ako na ukweli na Mueni pia bado hana ukweli. Cause ukijaribu kuangalia interview vizuri, unagundua kuna vitu zingine Mueni alikuwa anatuambia na hazikai ukweli, pia zinakaa ukweli but bado hazikai ukweli. That's why we are called untold truth. Mimi nikikufanyia interview nitakaa we pale, tuko pale na kuspy na uwezi jua, unaona? So ukiangalia venye Mueni alikuwa anaongea kwa hiyo interview ya kwanza, anasema Pluto alimuita, unaona? And then unaona ni kama ati walikutana na yeye na wakamuita. How comes? Mueni akienda hapo alikuwa anajua Kenya alikuwa anaenda, unaona, kutafuta, unaona? Hawezi kuja tuambie ati Pluto alimuita na akamtumia vibaya. How comes Pluto alimtumia vibaya na akianza hiyo stuff alikuwa anajua? Yeah.
So Mueni nani ako na makosa?
Okay, bado hatuwezi hakikisha tuseme nani ako na makosa, but tunaweza angalia tuangalie cause okay, wanasema Pluto ana script, unaona? Hatuko sure kama Pluto ana script, unaona? Hatuko na hakika hiyo, tukue sure Pluto ana script, unaona? But Mueni pia ukiangalia venye alikuwa anapiga ile stuff yake, yeye ndiye anakaa na script interview yake. Cause ukiangalia pale Mueni anasema, ukiona ile pale alikuwa anasema ati Pluto alikutana naye akamuita, unaona? After then Pluto akamuingiza interview hiyo staff yao ya loyalty test, and then Pluto akamtumia vibaya akakataa kumulipa.
Akienda hapo alikuwa anaongoja nini? Alikuwa anatarajia nini apewe na Pluto? Na how comes Pluto sasa anamruka kama walikuwa na agreement? Kama Pluto hakuwa anamjua, kwa nini anamruka? Unaona? And then second kenye inafaa pia tukubaliana nayo. Okay, kama hata Pluto ni script, hatujajua kama ana script, na hata kama ana script, naweza kubali hata kama ana script bado ako sawa. Hakuna makosa Pluto anafanya kana script. At the end of the day, hizo ni vitu vinafanyika kwa familia. Unaona? Hizi ni stuff zile nitwanga loyalty test, unaona? Hizi ni stuff
Zinafunza watu.
zinafunza watu juu kwa familia watu hawana ile watu waaminiani, unaona? So inafunza watu ile ati hivi ndio family inakaa na hivi ndio watu wanachitiana. So hata kama na script bado iko sawa. Si ma movies tuna watch.
Mike.
Hata wewe una watch ma movies. Juzi hapa hii ilikuwa inaitwa hapa Zora hapa Citizens. Ulikuwa na watch. At the end of that movie, so ulikuwa na learn something. Ilikuwa na teach about family.
Yeah, na ni movie tu, si real.
Na ni movie tu. Si imeandikwa. Basi kama mwenyewe anasema Pluto ana script, basi Pluto ako sawa. Cause at the end of the day anafundisha familia. Hizi ni vitu ziko na kuwa kubali na ukuwe ready that watu watachitiana. Na hii ni Kenya, people cheat. Unaona? So hata kama na script mimi naona tu bado ako sawa. Na bado hatuwezi sema na script juu Pluto anafanya kazi yake safi pale. Unaona? But bado hatujakubaliana nayo. Hatuwezi support 100% ati anafanya kazi safi, ati ya script. Bado tunamuinvestigate ndio tujue kama ana script ama script. Hata kama bado ana script, bado ako sawa. Yeah.
So ina maana unasema Mueni ndio ako na makosa.
Okay, Mueni bado pia hatuna hakika kama ako na makosa, but lazima pia tukubali Mueni kuna venye anatuchezea akili. Au kama Mueni anakuja pale na anatuambia ati agreement walikuwa nao na Pluto haikuenda through. How comes before aende kwa hiyo loyalty test walikuwa wanajua mpango yao iko wapi, unaona? Walikuwa wanajua walikuwa na expect nini, unaona? Na kwa nini hakupata? Maybe hata kama wali agree Pluto atampinia link venye alinini hakuplead, maybe alifanya something. Maybe alikuja akaleta condition zingine tena na ikaweka Pluto akasirike. Unaona? Juu watu wangapi Pluto amefanyia? Si ni wengi?
Ni wengi sana.
Ni wengi sana, si ndio? Na Pluto sema wapinia. Umewahi sikia wamekosana? Wengine sana wapinia. Kwa nini ni yeye? Na yeye ni wangapi? Episode ngapi? Si ni kama 100 huko, ni episode ngapi? Imepita 100 huko, na kwa nini ni yeye peke yake akuja kuwe na issue? So maybe yeye pia condition maybe alipea TheePluto ilikuwa ingiani, unaona? So yeye pia kuja tu kweli na tuambie ni nini iliweka aseme Pluto alimchezea, alimtumia. Kwa sababu hapo ni 50-50, yeye alifaidika akasaidiwa kwa relationship yake, hata kama hatujui kama ni ukweli, lakini si alisaidiwa, si alijua mtu wake ana cheat.
Na mimi nilikuwa nimefanya loyalty, ukumbuke.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimefanya loyalty ya boyfriend wake.
Yeah. Yeah. Na okay, si ulimsaidia akajua mtu wake ana cheat, akaachana.
Akaachana.
Si at least sasa kama unasaidia mtu kutoa rotten people to their life, at least a focus aijua niko single sina mtu, kuliko kujua niko na mtu lakini ananicheat. At the end of the day Pluto alimsaidia, mimi naona hivyo. Yeah.
Na nikiangalia profile ya manini ya WhatsApp ya Mueni, kuna boyfriend mwingine saizi naona hapo kwa profile picture ya WhatsApp.
Yeah.
Wamjua?
Asimujui. Yeah, asimujui.
Juu huyo ni new catch.
Yeah. Okay, maybe Pluto alisafisha vitu na akapata mwingine. Tutaita tu Pluto asafishe tena. Tujue maybe hapo pia.
Wasafishwe. Pluto akuja wasafishe bado.
Asafishwe tena.
Pluto sasa wewe safisha Mueni, ako na boyfriend mwingine.
Akuja asafishwe tena. Ndio atuambie ni Pluto alisema kweli ama nini? Asafishwe tena. Ama na
Na kuna ngoma nilifanya na Mueni.
yeah.
Alikwambia eti nilikuwa nimlipe.
Okay, ngoma niliona. Na kwanza akakuja akasema we pia inafaa umlipe.
Inaitwa kwani mimi ni mwanamke.
So hatujui, hatuelewe huyu Mueni. Mkikuja first mkifanya ngoma na ukiupload, agreement yenyu ilikuwa ni nini? Si muli agree kuna venye mtachukua 50-50%. Inakuwa aje tena anakuja anasema ati umulipe ama mmekosana? Unajua Mueni pia kuna venye hatumuelewi vizuri. But Mueni akaa mtu na atuambie ni hivi na hivi na hivi kuliko kutupeleka hivi. But with Untold Truth tunamchunguza.
Alikuwa anasema ni pesa ngapi nilikuwa nimlipe.
Okay, mimi venye tuliongea naye out of the camera, alikuwa ananiambia unafaa umjenge 50,000. So sijui kama ni unamjenga 50,000, wewe ulikuwa unafaidika aje? Sijui ni agreement yenyewe ilikuwa ni aje. But mimi alikuwa ananiambia ni 50,000. The same time aliniambia Pluto angefaa ampinie link. So hiyo niliweka kwa kukosa na Pluto ati Pluto alimtumia. Unaona ya?
Unajua mimi interview mlifanya na Mueni, mimi sina ubaya na Mueni na mimi sipendi kuweka chuki na msee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata kama alisema nilikuwa ananidai 50K, hakuna mahali tuliongea 50K.
Yeah. Yeah.
Na ngoma yeye tulifanya ngoma na yeye, na ngoma inafanya vizuri huko YouTube, inaitwa Kwani Mimi ni Mwanamke.
Yeah.
So hata naweza waimbia mistari kidogo msikie.
Okay. Oh, kuna mstari?
Inaenda aje by the way? Wewe nani? Radani naanza aje by the way?
We achana na ngoma, wataona.
Hii ngoma inaenda hivi. Ni ngoma mpya, unajua niliingia tu studio siku andika mistari nikaandika hapo hapo.
Yeah.
Nani?
Yeah.
JohncenaSilver na wewe ni nani na unatokea wapi?
Yeah.
Naitwa Mueni wa Makueni.
Yeah.
Si Makueni tu, nyumbani ni Kitui.
Yeah.
Na nakusaka sana. Eleza hizi wa kumeleta shida najua. Ni hivyo kama hiyo uenda waicheki, unajua ngoma ni mpya so.
Naona muliingia studio na mukaimba kitu safi kwa pale.
Tuliingia kwa Kido Records.
Yeah. Yeah, mukaimba kitu safi pale. Na baadaye kazi mulifanya poa.
Tulifanya kazi poa na sasa kusema nimpe 50K.
La so
Mwanzo kwa studio mimi ndio nilipa 10K 10K.
So hapo ndio tujui Mueni alikuwa anataka ngapi, lakini maybe wewe ndio unajua agreement yenu venye ilikuwa mlipe, unaona? So tujui kwa nini anasema pia wewe.
Na anasema niko na watoto wangapi?
Ai.
Niko na watoto watatu na bibi.
Achana na Mueni. Mueni kazi yake, lakini with Untold Truth tunamchunguza very soon.
So we venye ulikuwa kuja kwangu, si unajua kwangu.
Yeah.
Ulikuja ukaona bibi, niko na bibi kwa nyumba wangapi?
Ah, pale hakuna bibi.
Hakuna bibi. Na watoto watatu uliona?
Pale hakuna bibi. Pale hakuna watoto. Yeah, pale hakuna watoto, pale hakuna bibi, unaona?
Ni single boy.
Ni single boy. Yeah, so kenye tunajaribu kuambia Mueni ni akam straight forward na tuambie, akam clean and clear there, tuambie ni nini inaendelea. Unaona? Nini inaendelea before Untold Truth wamtoe nje.
Mchunguze vizuri.
Yeah, cause tutamchunguza.
So sisi tunataka tumuongeleshe, tumpeleke kwa TheePluto Wednesday.
Yeah. Yeah. Okay, nime na agree na hiyo cause unaona at first tulikuwa na hata the next episode tuliongea na Mueni na nikamwambia mimi nataka peace kati yake na Pluto. Unaona hakuna haja wabishane na wote.
Yeah, hakuna haja upishana na msee.
Ya, na wote ni Kenya, unaona?
Na wote ni content creators, yeah.
Ya, wakuje na wa make peace together. Kama hiyo ndo walikoseana juu mimi nawaambia hata kama ni peace anaweza piniwa link. Ya, bado anaweza piniwa, wakuje tu na waelewane.
Yeah, kweli kabisa. Ama amsaidie, amwambie yako hivi na hivi, amsaidie tu si ndio?
Eh, aache kuharibia. Yeah, at the end of the day ache kuharibia the Pluto brand.
Amsupport.
Venye nilikwambia, yeah.
Sisi hatuna ubaya na Mueni, sina ubaya na TheePluto, so niko free.
Mimi sina ubaya na Pluto, mimi sina ubaya na Mueni. Mimi niko neutral na nasema kila mtu akamu ukweli na tuambie Pluto atuambie.
Yeah.
Unajua Pluto kwanza ndiye hajatuambia juu Mueni naye anasema hadi Pluto alimtumia message ya kuthreaten, unaona, hadi brother ya Pluto. So tunataka hata Pluto pia kama na tuambie ni hivi na hivi na hivi na huyu dem tulipangana hivi. Unaona, juu dem anaenda hivi hivi na hatumuelewi, unaona. Unaona, hatumuelewi. So kenye tunataka ni peace. So Mueni akuje atuweke kwa limelight tupate peace.
Pate peace.
Yeah. So
So tuma message kwa The Pluto na Mueni.
oh, to TheePluto. Kazi unafanya hata kama mwenyewe anasema ni scripted, si ndio? Scripted. Hata kama ni scripted bado iko sawa. At the end of the day inafundisha familia ama namna gani?
Namna gani?
Eh, inafundisha familia, si ndio? Juu hata si walikuwa na watch Zora, sasa wana watch Sultana, sijui wana watch gani. Si inafundisha familia. Inaonyesha ndoa inakuanga hivi. Hizo conflicts, unaona? Juu hata hiyo kitu ungekuja uanze kuongelea relationship kwa meza useme oh, unaona tunataka watu wanakosananga kwa nyumba, hakuna mwenye atakusikia. Lakini sasa hii unaona inaingia, watu wanaelewa, watu wanachitiana, unaona. Lakini haingekuwa hivyo, haingekuwa hiyo vita hiyo, watu hawezi jua ati hizi vitu zinaendanga. So Pluto ako tu sawa, a script as a script, aendelee na kazi yake.
Na message nyingine kwa Mueni.
Message nyingine kwa Mueni ni Mueni, kuja tuambie ukweli. Hata kama ulikuwa unataka kuna venye unataka na Pluto, kuja tuambie, unaona? Ya, sisi tuko free na ni ukweli tunataka, unaona? Acha kuharibia Pluto brand. Pluto ako na brand yake, wewe pia uko na brand yako. Kila mtu ajijenge kivyake.
Kabisa.
Yeah.
So bro, mimi nashukuru na neno. Kuna neno lingine unataka kuongea kuambia Wakenya?
Wakenya? Wakenya sasa hii tunasema tu ni election, ni peace tu tunataka. Yeah.
Peace tu ndio tunataka.
Yeah, unajua peace ikikuwa hata sisi vijana tuna peace, tunapiga shughuli zetu, lakini kama kuna peace hakuna amani, hatupigi shughuli zetu. So tunaambia wanasiasa wakipiga kampeni zao waangalie peace kwa ground. Sisi vijana tunataka tu peace.
Peace.
Yeah. Na with Untold Truth tunachunguza.
Na
Hata wewe tutakuchunguza.
kabisa.
Yeah.
Sasa tuma watu waende kwa subscribe kwa YouTube yako.
Okay, fika pale kwa Awillohyooh The Untold Truth. Ni Awillohyooh. Ni A W I L L alafu O H Y O O H, Awilloh Yooh.
Inashikana.
Yeah, inashikana The Untold Truth. Hapo tu tunachambua tu kweli. Yeah.
So tuna
Na very soon tunawaletea ukweli venye hata hapa Nairobi watu wanakoniwa. So wakuwe ready, mwambie wafike pale.
Wakuwe ready waende kwa subscribe.
Ya hapo kuna series inakuja hivi venye watu wanakoniwa hapa Nairobi.
Na nilikuona umeenda kwa Nairobi what? Hii kuniona mamba hapo.
Hapo. Ya hapo mamba tunachunguza pia tuone. No, by the way, Kenya iko sawa bwana.
Nimeona mamba penye zinakaa kwa maji.
Sasa nyinyi mnakimbilia majuu na Kenya iko sawa. Tuko na mamba hata hapa Nairobi.
Sasa bro, tunashukuru sana.
Yeah.
So umesikia story ndio hiyo.
Yeah.
Na hii ndio JohncenaSilver, kimbia kwa Awilloh Yooh, make sure umesubscribe.
Yeah.
Na mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Mnyama Mamilo Lamonike mwenyewe. Lamonike sana umemsahau sana, nimekuwa nawaambia umemsahau sana. Kimbia kwa YouTube yake, make sure umesubscribe. So Lamonike amebaki, yani yuko Nairobi saizi. So tunapiga kazi.